Dufite ikiriyo cy'umwana ejo twashinguye.
Kuna mtoto ambaye tumezika jana.
Dufite umurambo uri mu nzu.
Tuko na maiti iko kwa nyumba.
Nijoro batubikiye mukuru wacu nawe upfuye mu Minembwe.
Jana usiku wametuambia habari za ndugu yetu naye ameaga huko kwetu Minembwe.
Umurambo kurakurwa n'undi, umurambo ugakurwa n'undi.
Maiti inatolewa na ingine ikiingia.
Twacitse intege bene data.
Tumekata tamaa ndugu zetu,
ariko turavuze ngo mwihangane muryango.
Lakini tunasema familia poleni. Mpaka juzi tukienda kuoa kwa familia ya Bzinshi, Mzazi akatupea mtoto wake, Akatupea mtoto mzuri kabisa, Akatusafisha machozi kabisa, Akakumbatia watoto wote, akawakumbatia pamoja,
Uyu mubyeyi aduheza umwana wiwe. Aduheza umwana mwiza rwose. Aduhoza amarira rwose. Yegeranya aba bana bose arabegeranya. Abari hanze n'abari i Rwanda n'abari aha.
Wenye wako ngambo Rwanda na hapa.
Uyu mwana tubera umugisha.
Ni mkubwa.
Betty yari umuntu utandukanye.
Betty alikuwa ni mtu tofauti.
Betty yari umuntu urangwa n'ibyishimo.
Betty alikuwa ni mtu ambaye anadhihirishwa na furaha.
Betty ntabwo yari muramukazi wanjye.
Betty hakukuwa ni sister in law.
Betty nari mukuru we.
Betty nilikuwa mkubwa yake. Kuwa kwa siku ya leo,
Umuririmbyi yararimbye aravuga ngo Imana niyo mugenga w'ibihe.
Mwimbaji amesema Mungu ndiye anaongoza nyakati.
Kuba turi kuri uyu munsi n'Imana yabigenye.
Kwa kuwa kwa siku hii ni Mungu ameongoza ama ameandaa.
Twebwe ubwacu ntabwo twigeze twicara hasi ngo tubitekereze ko bishobora kuba.
Sisi hatujakaa na tupange na tufikirie ya kwamba inaweza tupata,
Ariko Imana kuko ari izigena ibihe byose,
lakini kwa kuwa Mungu ndiye huwa anaongoza nyakati,
niyo mpamvu twisanze muri iki gihe.
Ndiyo maana tumejipata kwa nyakati kama hii.
Rero hagati yabyo,
Kwa hiyo
mbere ya byose dushimiye abantu babashe kumva iyi nkuru,
tutashukuru kwanza watu ambao wamesikia habari hizi, Wamekuja wakakuwa karibu na sisi.
batubaye hafi. Twe twaje tuje gusura umurwayi hariya mu bitaro.
Sisi tumekuja tukikuja kumuangalia mgonjwa hospitalini.
Kubera ko twebwe ntabwo dutuye hano, dutuye hariya Kasarani.
Sisi hatukai hapa, tunakaa Kasarani.
Ariko tumaze gushika,
Wakati tumefika hapa,
twaje gusura umurwayi tuzi kuko ari ukumusura nyine bisanzwe tukiri kumwe nawe.
tumekuja Kumuona mgonjwa kawaida,
Naho wari umunsi wenyine wo kurangiza.
Kumbe ilikuwa ni siku yake ya mwisho.
Mu by'ukuri yarangije turi hariya.
Amemaliza tukiwa hapo.
Twarababaye cyane.
Tumehuzunika sana,
Murabyumva namwe nyine ukuntu biba bimeze.
Na nyinyi mnaelewa hayo gisi yalivyo.
Ariko Imana yo mu ijuru yaradufashije,
Lakini Mungu wa mbinguni ametusaidia, Akatufariji.
iradukomeza. Ndashimira abantu twari turi kumwe hariya ku bitaro.
Nashukuru watu ambao tulikuwa na wao huko hospitali.
Mu by'ukuri batubaye hafi cyane.
Kwa ukweli wamekuwa karibu nasi sana.
Igihe twamaze kubona nyine umuntu arangije,
Tumeona wakati mtu amemaliza safari yake,
twagiye mu yindi ntambwe twebwe tutabashaga kwikontorora.
Tukakuwa kwa nafasi ingine ama kwa mafikira ingine,
Ariko Imana yaradufashije turakomera.
Lakini Mungu ametuwezesha tukaimarika.
Ndashimira uyu muvandimwe wicaye ahangaha imbere.
Nashukuru ndugu yangu Alex mwenye anakaa hapa mbele,
Mu by'ukuri yatubaye hafi cyane,
amekuwa karibu nasi sana,
kandi nawe ni umuvandimwe w'abanyakwigendera,
na tena na yeye ni ndugu ya mwenda zake,
ariko yakomeje kutuba hafi twese dufatikanya,
lakini amekuwa karibu sisi wote tukisaidiana, Tukakuja tukafika hapa kwa amani.
turaza tugera hano mu rugo amahoro. Ndamushimira cyane.
Tunakushukuru sana ndugu,
N'abandi bose twari turi kumwe kuba barakomeye,
na wengine wote ambao tulikuwa na wao kwa kuwa wamefarijika na mkayakubali hayo,
bakabyakira, mu by'ukuri turabishimamo cyane.
Kwa ukweli tunashukuru sana.
Nanone dushimiye abantu bose babashe kumva ano makuru baradutabara.
Kwa ukweli tunashukuru watu wote ambao wamesikia habari hizi wakakuja.
Haje abantu benshi baturutse impande nyinshi zitandukanye.
Kumekuja watu wengi wametoka mahali tofauti.
Turabashimira cyane kuri ubwo butabazi mwakoze.
Tunawashukuru sana kwa ujio wenu kukuja kutufariji.
Iyo umuntu yahuye n'ikibazo nk'iki ukabona abantu bagutabaye,
Mtu akikumbwa na shida hii, lakini unaona watu wamekuja kukufariji,
uzawumva muri wewe ukomeye.
Unasikia wewe ni mwenye nguvu ama unaimarika.
Rero ndabashimira abantu bose bakomeje kutuba hafi.
Nawashukuru sana watu wote ambao wamekuwa karibu nasi.
Rero umuvandimwe Betty,
Ndugu yetu Betty
yaje hano mu muryango wacu tumwishimiye.
Amekuja kwa familia yetu tukimpenda sana.
Igihe yari amaze cyose twabanye neza.
Kwa muda ambaye tumekuwa na yeye, tumekaa na yeye vizuri.
Mu by'ukuri yari umuntu urangwa n'amagambo makeya cyane.
Ni mtu alikuwa na mambo machache, Alikuwa ni mpole,
Yitondaga.
Yagiraga ibyishimo byinshi, agakunda n'umuryango wacu.
Alikuwa na furaha nyingi na anapenda familia yetu.
Mu by'ukuri sinabona uko nabivuga.
Kwa ukweli najua siwezi yaeleza mimi.
Yagiraga amagambo make ashoboka.
Alikuwa ni mtu mtulivu kabisa.
Sinzi wenda abantu bazabona ugutandukanye.
Watu huwa wanaona kitofauti,
Ariko njewe uko namubonaga nuko niko namubonaga.
Lakini kama vile mimi nilikuwa namuona ni mtu mtulivu.
Yatubereye umwana mwiza mu rugo rwacu.
Amekuwa mtoto mzuri kwa familia yetu, Akakuwa wa baraka,
Atubera umugisha. Araza arabyara iwacu.
Akazaa kwetu,
Akaba adusigiye urwibutso rw'abana.
Ametuachia ukumbukumbu ya watoto.
Ntabwo dushobora kumwibagirwa.
Hatutamsahau kamwe.
Nubwo imitima yacu ibabaye,
Mioyo yetu imesoroneka ama imekuwa na huzuni mwingi,
ariko kandi dufite ibyiringiro kuko tuzamubona.
Lakini tuko na matumaini tutamuona.
Iyi ni inzira twese tuzacamo.
Hii ni njia sisi wote tutapitia,
Niyo mpamvu tugomba kubyakira.
Ndiyo maana tunapasha tuyapokee haya.
Rero bavandimwe bacu, ndabihanganisha mwese.
Wandugu zetu, Na wapea pole nyinyi wote, mfarijike.
Umuryango wacu wose wa Gasita,
Familia yetu yote ya Gasita, familia ya karibu,
umuryango wa bugufi, ndabihanganisha mwese ngo mwihangane
nawapea pole na mfarijike, Mfarijike.
kandi mukomere. Ubundi rero nkaba nshima Imana yabashe kurongora abavandimwe bacu.
Tena Nashukuru Mungu ambaye ameongoza wa ndugu zetu, wametoka ngambo na ngambo.
Hari abaturutse hirya no hino, nubwo hari abandi bakiri mu mayira batarashika,
Kuna wengine ambao wangali njiani hawajafika, Lakini tuna imani ya kwamba na wao watafika.
ariko twizeye ko nabo bashika. Rero mu kurangiza, ndabihanganisha mwese.
Nikimaliza, Nawapea pole wote.
Ndihanganisha umuvandimwe David.
Ndugu David,
Ndihanganisha abavandimwe bose tuvukana,
wandugu ambao wote tuna ni mandugu zetu wa karibu, wale ambao tuko na wao hapa
yaba ari abo turi kumwe hano, ndetse n'abandi batabashe kuba kuri uyu munsi,
na wengine ambao hawatakuwa hapa.
Mwese ndabihanganisha mwihangane, mukomere cyane.
Nyinyi wote nasema mfarijike, Mfarijike kabisa.
Bityo nanone turihanganisha ababyeyi ba Betty,
Hivyo hivyo tunatoa rambirambi kwa wazazi ambao wamemzaa Betty,
umuryango wose wa Byinshi.
Familia yote ya Byinshi.
Mwihangane kandi mukomere.
Tena tunawapea mfarijike,
Igihe nikigera tuzamusanga.
Wakati ukifika tutampata.
Rero ndabashimiye mwese.
Na washukuru nyinyi wote, Tufarijike
Dukomeze twihangane. Twese tuzabasha kumubona igihe nikigera.
na tutamuona wakati ukifika.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Tuzataramana n'abera bose banesheje uyu mubiri ndetse na Satani, tuzahora turirimba imbere ya ntebe, mbega umunezero tubona Yesu. Amen.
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 Murakoze cyane.
Asante sana.
Twese no gushima Imana.
Sisi wote ni kushukuru Mungu.
Turashima Imana ko turi mu birori bya Betty.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tuko kwa sherehe ya Betty.
Imana yo mu ijuru ihabwe umugisha.
Mungu wa mbinguni abarikiwe.
Ndashimira abantu mwese.
Nashukuru kila mmoja wetu,
Mwese mwaje kudutabara.
Nyinyi wote ambao mmekuja kuwa pamoja nasi.
Mu by'ukuri Imana ibaha umugisha.
Kwa ukweli Mungu awabariki.
Ndashimira umuryango wacu.
Nashukuru familia yetu.
Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Bakoze byinshi.
Wamefanya mambo mengi, Mengi sana.
Byinshi cyane. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Ndashimira umuryango wo kwa Papa Betty.
Nashukuru familia ya Baba Betty ama kwao na Betty kwenye anazaliwa.
Barakoze nabo ibintu byinshi pe.
Wamefanya mambo mengi sana.
Nagezeho ntekereza hejuru ya muzehe.
Nimefika hapo nikaanza kufikiria kwa mzee,
Mbona ukuntu atari kwicara.
Nikaona gisi hakai,
Akajya mu rugo akagaruka kwa muganga.
Anafika nyumbani anarudi kwa daktari.
Sinamubwiye ariko nabitekerejeho ndavuga nti nta kundi.
Sikumwambia, lakini nimefikiria nikasema hakuna gisi ingine ya kufanya.
Mubyeyi, nubwo wikoreraga, Imana yo mu ijuru iguha umugisha.
Mzazi, najua ulikuwa unajifanyia kwa kuwa ni mtoto wako, lakini Mungu akubariki.
Mwese Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Nyinyi wote Mungu awabariki.
Biragoye kuvuga Betty.
Ni ngumu kuongea juu ya Betty.
Betty ni mugari.
Betty ni mkubwa.
Betty yari umuntu utandukanye.
Betty alikuwa ni mtu tofauti.
Betty yari umuntu urangwa n'ibyishimo.
Betty alikuwa ni mtu ambaye anadhihirishwa na furaha.
Betty ntabwo yari muramukazi wanjye.
Betty hakukuwa ni sister in law.
Betty nari mukuru we.
Betty nilikuwa mkubwa yake.
Betty yarangwaga n'ibyishimo
Alikuwa ni mtu wa furaha sana na amani
n'amahoro no gukunda abantu bose
na kupenda watu wote bila kutofautisha.
atarobanuye. Betty yankundiraga abana kabisa.
Betty alikuwa anapenda watoto wangu sana.
Hari igihe yambwiraga uyu munsi wanyu ntimuteke, nshaka abana.
Kuna muda alikuwa ananiambia, akaniambia mimi nataka watoto.
Ati kandi ntubice amazi, nshaka abana.
Na tena usifikirie ni mambo rahisi.
Nari narabimenyereye gutyo.
Nilikuwa nimezoea hayo.
N'abandi mu kazi Betty akambwira ati birahiye ngwino twirire.
Nikiwa niko kazini ananiita kuja tukule.
Ndabizi ko abana bari ku ishuri utatetse.
Najua watoto wako huko shule, wewe haujapika chakula.
Rero Betty
Betty
Betty yaruhutse.
Amepumzika.
Betty yaruhutse.
Amepumzika.
Namwe muruhuke.
Na nyinyi mpumzike.
Mureke kubabara.
Msihuzunike sana.
Uyu munsi w'ikirori cya Betty,
Hii ni siku ya sherehe ya Betty.
iyi minsi yose murangwe n'ibyishimo nk'ibyaranze Betty.
Hizi siku zote muoneshe furaha kama ile ilikuwa inamdhihirisha yeye.
Imana yo mu ijuru ikomeze muri ruhuko ridashira.
Na Mungu wa mbinguni amulaze mahali pazuri.
Ntabwo nakomeza kuvuga Betty, sinavuga ngo nsoze.
Siwezi muongea na nimalize.
Betty yabaye umugisha muri famiye yacu.
Amekuwa wa baraka kwa familia yetu.
Umugisha, apana bimwe bavuga ngo umuntu avuga umugenzi we yagiye.
Sio vile watu huwa wanaongea, mtu anaongea mwingine akishaenda.
Kubera ko atamureba, hoya.
Sio kama eti ni kwa kuwa yeye hanioni.
Ntabwo ariko kuri Betty yari umugisha mu muryango wacu.
Ukweli ni kwamba Betty alikuwa wa baraka kwa familia yetu.
Kuri twese, ku bavandimwe bose.
Kwetu sisi wote, kwa mandugu, kila mmoja.
Nihanganisha musaza wanjye.
Nikipea ndugu yangu, uimarike ndugu.
Twabuze umubyeyi.
Tumekosa mzazi,
Ariko nta kundi.
Lakini hakuna kitu ingine.
Twamukundaga.
Tulikuwa tunampenda,
Ariko Imana yamukunze kuturenza.
Lakini Mungu amempenda kutuzidia.
David, kandi urubuto iyo rweze rurasarurwa.
David, na tena tunda likikomaa huwa wanavuna.
Tugomba gukomera.
Tunapasha tuimarike
Ku bwa Blessing,
kwa Blessing,
kubera Nola.
Hata Nola.
Ndabizi neza kandi tuzabicamo.
Najua na tena tutapitia,
Kubera ko dufite Imana yatureze natwe turi imfubyi tugakura.
Kwa kuwa tuko na Mungu ambaye ametulea na sisi tukiwa mayatima na tukakomaa na sisi ni wakubwa.
Na Blessing na Nola bazakura.
Hata na wengine Blessing, Nora, na wao watakuwa kabisa tena vizuri.
Nshoje mbashimira mwese.
Nikikamatisha na washukuru nyinyi wote.
Mukomeze mubane natwe kuzageza umunsi wo kuwa mbere.
Muendelee kuwa pamoja nasi mpaka siku ya Jumatatu.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Na Mungu awabariki.
Umuhate wanyu si ubusa ku mwami, muzagororerwa.
Bidii yenu si ya bure kwa mfalme.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Sinzi uko twabivuga iby'uyu munsi.
Sijue gisi tunaweza yaongea ya siku ya leo.
Uyu munsi twagize ibyago muri kino cyumweru twagize ibyago bitatu.
Kwa wiki hii tumekumbwa na misiba tatu.
Twari dufite ikiriyo cy'umwana ejo twashinguye.
Kuna mtoto ambaye tumezika jana.
Dufite umurambo uri mu nzu.
Tuko na maiti iko kwa nyumba.
Nijoro batubikiye mukuru wacu nawe upfuye mu Minembwe.
Jana usiku wametuambia habari za ndugu yetu naye ameaga huko kwetu Minembwe.
Umurambo kurakurwa n'undi, umurambo ugakurwa n'undi.
Maiti inatolewa na ingine ikiingia.
Twacitse intege bene data.
Tumekata tamaa ndugu zetu,
Ariko turavuze ngo mwihangane muryango.
Lakini tunasema familia poleni.
Nagira ngo nshimire naje inshuti n'abavandimwe mwadutabaye.
Nataka kushukuru ndugu na marafiki ambao wako hapa,
Banyamurenge bacu mwadutabaye.
Wanyamulenge ambao wako hapa,
Bwoko budukunda kandi bukunda gutabara.
Wa taifa ambalo linatupenda na tena linapenda kukongamana.
Bavandimwe Bazabaseruka bicitse.
Ndugu ambao huwa mnakuja wakati tunasikia ni mgumu,
Turabashimiye kuko mwadutabaye.
Tunawashukuru kwa kuwa mmekuja kwetu.
Kuza kwawe ni ukw'agaciro kuri twe.
Kukuja kwenu ni kwa thamani sana.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Turashimira abashumba baduhumurije.
Tunashukuru wachungaji ambao wametufariji.
Umwanditsi yavuze neza aravuga ngo igiti iyo gitemwe
Mwandishi amesema mti kukatwa,
haba hakiri ibyiringiro ko kizongera gushibuka.
Kungali matumaini ya kwamba inaweza kamea.
Aba bana nk'uko uyu mwana w'umukobwa bivuze,
Hawa watoto kama gisi mtoto msichana amesema,
twabasigiwe ari imfubyi.
Tumewaachiwa wakiwa ni tudogo, wakiwa mayatima,
Tubarera bigoye, abana badafite se na nyina,
tukawalea ni vigumu, ambao hawana baba ama mama, Wakiwa ni watoto wadogo.
ari utwana duto cyane. Sasa uru rupfu ruje,
Kifo ikikuja,
kidukora ku mutima, kitwibutsa ibyatambutse.
Huwa inatugusa kiroho, inatukumbusha yale ambayo yamepita.
Aho byari bigeze kuri uru rugo byari byiza cyane.
Kwenye ilikuwa imefika kwa familia hii ilikuwa vizuri kabisa,
Kugeza ejo bundi tugiye gushaka kwa Byinshi,
mpaka juzi tukienda kuoa kwa familia ya Byinshi, Mzazi akatupea mtoto wake, Akatupea mtoto mzuri kabisa, Akatusafisha machozi kabisa,
uyu mubyeyi aduheza umwana wiwe. Aduheza umwana mwiza rwose. Aduhoza amarira rwose. Yegeranya aba bana bose arabegeranya.
Akakumbatia watoto wote, akawakumbatia pamoja,
Abari hanze n'abari i Rwanda n'abari aha.
Wenye wako ngambo Rwanda na hapa.
Uyu mwana tubera umugisha.
Huyu mtoto akakuwa wa baraka kabisa.
Uyu mwana yari mwiza ku mubiri no ku mutima.
Huyu mtoto alikuwa mzuri kimwili na kiroho.
Uyu mwana yari mwiza mwa bantu mwabamuzi namwe.
Amekuwa mzuri kwa wale hata ambayo mnamjua.
Turashima Imana kuko yadusigiye umuryango.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametuachia familia.
Turashimira abanyabyinshi mwabyaye neza.
Tunashukuru familia ya Byinshi ambaye mmezaa vizuri.
Turashimira mwese abakomoka kuri uyu mwana kuko mwatugiriye neza.
Tunashukuru wale ambao ni wa ukoo wa mtoto kwa kuwa mmetufanyia vizuri.
Mwarakoze cyane.
Mmetufanyia vizuri, mmefanya vizuri sana.
Ndashimira umuryango wacu kwa Gasita.
Nashukuru familia yetu ya Gasita.
Abamaze kumva izi nkuru mwaratabaye.
Wakati mmesikia habari hizi mmekuja kwa wingi.
Tugize iminsi mu biriyo.
Tuko siku kwa tukiwa na matanga,
Ariko ibi byose turashima kuko mwihanganye.
Lakini kwa yote tunashukuru Mungu kwa kuwa umeimarika.
Wogeze abagabo yogeze mwebwe.
Mwenye angekuwa na wanaume angekuwa na wanaume kama nyinyi.
Muri abagabo rwose b'intangarugero.
Nyinyi ni wanaume wazuri, Mumesimama kama wanaume.
Mwahagaze kigabo. Mukomere n'ubwo bimeze kuri iyi.
Muimarike hata ikiwa hivi, Muimarike hata ikiwa tumelemewa.
Mukomere n'ubwo bicitse. Iri joro Iri joro rizaca.
Hii giza itatoka, Hii mvua itatoka, Hii yote yatasahulika, Hii yote yataisha.
Iyi mvura izahita. Ibi byose bizibagirana. Ibi byose bizatambuka. Mwakoze bavandimwe banjye.
Mumefanya vizuri mandugu, Mungu awabariki.
Imana ibagirire neza. Reka ntusirize kuri iki kintu.
Acha nimalize kwa kitu hii ama neno hili.
David, komera cyane.
David, imarika kabisa.
Ihangane mwana wawe, ihangane cyane hamwe n'abavandimwe batabaye baje.
Imarika mtoto wangu, pamoja na watoto wengine ambao wamekuja.
Bariya bana bazabaho.
Watoto wataendelea kuishi.
David, ntiwibuke uko byari bimeze? Turaziranye. Urabizi uko byari bimeze.
David, si unakumbuka wakati ilikuwa tunajuana.
Musubize amaso inyuma abana ba Sekoti.
Kumbuka nyuma huko watoto.
Mwibuke uko byari bimeze wa munsi.
Mkumbuke ile siku gisi ilikuwa.
Mwibuke wa munsi twari i Rwanda.
Mkumbuke ile siku tulikuwa Rwanda.
Mwibuke wa munsi twari mwanyu.
Mkumbuke ile siku tulikuwa kwenu.
Mwibuke bya bihe, ariko mumenye kuko n'aba bazakura.
Lakini mjue ya kwamba hata na hawa watoto na wao watakuwa.
Yaduhaye aba bana bazakura muhumure.
Mungu ametupea watoto hawa watakuwa.
Mukomere cyane, mukomere cyane.
Muimarike kabisa.
Umwana yararwaye we, uyu mukobwa witabye Imana.
Mtoto amekuwa mgonjwa.
Mu cyumweru cyo hirya yararwaye.
Wiki iliyopita amekuwa mgonjwa.
Amaze kurwara, ndagira ngo mbabwire uburwayi ho buke.
Nataka niwaeleze kwa ugonjwa wake kidogo.
Umwana turagerageza tujana kwa muganga.
Tukafanya iwezekanavyo, tukapeleka kwa daktari.
Abenshi bari mu kiriyo hariya.
Wengi wenye walikuwa kwa matanga hapo,
Twebwe cyane umuryango twari tukiri hariya mu kiriyo.
Sisi familia tulikuwa hapo Kwenye matanga.
Nahaciye kwa Mama Rusi nsanga ararembye.
Nimepitia Mama Lucy nikakuta kabisa ako hali maututi.
David arambwira ati ntabwo bishoboka ko kwinjira kuko abaganga banze.
Davidi akaniambia haiwezekani kuingia, madaktari wamekataa.
Umutima urambwira nti uko byakomeye ubwo banze.
Roho ikaniambia hivyo imekuwa ni ngumu.
Nagiye numva byarangiye rwose.
Nimeenda nikisikia kabisa imeisha, Lakini nashukuru wazazi wamekuwa hapo.
Ariko ndashimira ababyeyi bahabaye. Umuryango warahahagaze n'abacu bari bahari.
Familia imekuwa hapo na wengine wetu walikuwa.
Hari abo mu rugo rwacu bari bahari bo kwa Nyamugwera.
Familia yetu imekuwa hapo, Wazazi wa mtoto walikuwa.
Hari ababyeyi b'umwana bari bahari. Umwana yitabye Imana.
Mtoto akaaga,
Umwana yashoje urugenzi rwiwe.
Mtoto amemaliza safari yake.
Imana imugirire neza.
Mungu amfanyizie vizuri.
Iminsi twabanye turayishima.
Muda tumekaa na yeye tumeshukuru.
Turavuze ngo umuryango w'Abasita be tugende neza.
Tunasema familia ya Gasita Beti nenda vizuri.
Mwana wacu ugende neza.
Mtoto wetu enda salama.
Imana ikwakire mu bayo.
Mungu akupokee kwa wao.
Imana iguheze iruhuko ryiza.
Mungu akupumzishe vizuri.
Aho ugiye tuzagusanga.
Kwenye unaenda tutakupata.
Nubwo bimeze kuriya tuzagusanga mu bwami bwo
Hata ikuwe aje tutakupata.
Mukomeze mwihangane cyane.
Muimarike sana.
Imana itugirire neza kandi dufashe.
Mungu atusaidie.
Urakoze cyane.
Asanteni sana.
Yego, murakoze.
Asanteni.
Mwakwicara.
Munaweza mkaketi.